Nyinyi mnazungumziaje mashabiki wa Yanga?
Narudia tena, uliniuliza mara ya kwanza nikwambiaje kwamba kuna wakati wanatakiwa wape pressure hawa, sababu washaanza kwa malalamiko. Sasa haya malalamiko yao ndio wanatufanya sisi ligi tuirahisishe na tuone nyepesi sana. Ukiona mpinzani wako analalamika lalamika, maana tayari ushamuini hapo. Na hichi kilichofanyika kimefanyika sio kwa bahati mbaya, kimefanyika makusudi ili tuwape pressure wacheze ligi kwa pressure kubwa sana. Hatuna nia na malengo ya kwenda kucheza kwenye ule uwanja, isipokuwa kwa sababu huyu ni mpinzani wako, lazima umtikise tikise. Hii kwangu mimi binafsi ni furaha kubwa sana na faraja kubwa ninapomwona mpinzani wangu anaanza kuleta woga na wasiwasi. Ni jambo zuri sana.
Wanajiuliza yani sababu ambayo wapeleka pale Kino Boys ni kitu gani hasa?
Yaani ni kumpa pressure, yani ni unamkosesha usingizi asiwe na amani. Maanake kwanza umemchukulia wachezaji wake, umeelewa? Timu yake yenyewe haina amani, haina muunganiko, bado unamuongezea pressure nyingine, ili kwa sababu ujue Simba alivyo ni kama ni nyoka. Ujue nyoka unatakiwa umpige kichwani. Ukimpiga huku mkiani haisaidii. Yaani unatakiwa umpige, yaani ni nyoka, wewe unatakiwa umpige kichwani kwa sababu ndio mpinzani wako. Kwa hiyo ukimwachia, yaani sio kwamba wana timu mbaya. Hawana timu mbaya na ni wajanja kweli kweli. Mbinu zote ambazo sisi tunazijua wao wanazijua. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumpiga kichwani huyu nyoka ili akose nguvu. Yaani tunamdhoofisha ili akose nguvu. Kwa sababu ukimwachia nafasi manake anaweza akakudhuru. Umeona namna ambavyo tumecheza nao mechi iliyopita. Walikuwa na kikosi kipya, lakini tumecheza nao tukawafunga goli moja. Kwa hiyo ni kiasi gani ambapo huyu mtu ukimpa pumzi ukamwachia nafasi manake anakusumbua.
Kwa hiyo mnaamini ya kwamba Young Africans, wekundu wa Msimbazi Simba wana kikosi bora msimu huu?
Hawana kikosi isipokuwa wana wachezaji wazuri. Kikosi bado hawajakipata. Yaani timu kama timu.
Wakina nani hawa wazuri?
Kwa mfano kumwangalia yule huyu Debora Fernandez, ukimwangalia yule Okejepha, ukimwangalia yule Ahoua, wana wachezaji wazuri, lakini kwa maana ya kutengeneza timu bado.
Kwa maana ya kutengeneza timu
Timu wanaisuka.
wanaelekea katika michuano ya kimataifa, mnaona wakifuzu hatua ya makundi?
Nani? Yeah, of course wanafuzu kwa sababu kwenye hii federation, shirikisho, kwa maana timu hawazielewi vizuri, wanaamini kwamba Simba ni yule yule. Umeelewa? Simba ni yule yule. Lakini sisi tunamuona amedrop kwa sababu tunaishi naye. Kwa hiyo huku kwenye shirikisho atawapa shida sana. Yaani Simba anaweza kufanya vizuri kwenye shirikisho, lakini hapo kuja kwenye ligi kuu hawezi kufanya vizuri kwa sababu mbinu zake zote sisi tunazo.
Yaani wanaamini kivipi Meja? Hebu weka wazi
Yaani unapopigana vita ya nyumbani inakuwa vita ngumu sana, ila ukitoka ukienda wewe, kwa sababu mtu akufahamu atakuwa anahofia. Kwa hiyo hizi timu za shirikisho kwa sababu nyingi sana ni ndogo, umeelewa, zitacheza kwa hofu ya kuihofia Simba, wakiamini Simba ile ambayo ilikuwa inacheza Champions League. Kwa sasa Simba imedrop kidogo, lakini kudrop imedrop kwenye ligi kuu, ila kwenye shirikisho mimi naamini wanaweza kufanya vizuri wakafika mpaka kwenye makundi, naweza kufanya vizuri, lakini kwenye ligi kuu huku wasubiri sana, wasubiri sana, kwa sababu mbinu zao sisi tushazikamata.
kwenye ligi kuu, kwa nini wasubiri?
Ilifika wakati mpaka nikifika uwanja wa kwa kama Benjamin pale inatakiwa hata nivae mask au nivae baibui ili niweze kuingia uwanjani.
Kwa hiyo sasa hizi unadhani una furaha kuliko maelezo
Sio tu furaha hapa nilipo na GPRS nimefungwa na Yanga, sehemu yote ninapokwenda ninapokatiza maana yake wananiona.
eh?
Yes.
Bwana, tuanzie hapa kwa upande wa Young Africans msimu wa 2024 2025, mchezo mmoja magoli mawili dhidi ya Kagera Sugar kuendeleza katika kuwania lile taji ambalo mligombania msimu wa mwaka jana. Mnaona bado mna uwezo huo wa kulifanya?
Yeah, of course yes, kwa sababu hata ukiangalia kwenye ubora uko vile vile, zaidi tumeongeza tu wachezaji kama wanne, maingizo mapya, na namna ambavyo tunavyocheza utaangalia, na namna ambavyo tumeanza ligi pasipo malalamiko. Yaani wenzetu wamecheza mechi mbili lakini wametangazwa sijui kuna mchezaji bora hapo, kuna kocha bora, sijui kuna nini bora, lakini sisi hatujaleta malalamiko. Maana yake ukiona timu inaanza ligi hapo haina malalamiko, maana yake huku inakuelekea pazuri sana. Mimi naamini tutachukua kombe tena kwa pointi nyingi na magoli mengi sana.
Performance na kiwango cha Young Africans msimu huu unakizungumziaje Meja?
Kimekuwa kwa sababu ukiangalia tena namna ambavyo sasa hivi sisi tuna makombe mawili kama sio moja na nusu, maana yake tumechukua kombe la Toyota kule South Africa, tumekuja hapa tumechukua ngao ya jamii. Maana yake ni namna ambavyo ukiangalia namna anavyocheza, hata tulipokuwa South Africa tumecheza na wale wa nili wa Jerumani, namna ambavyo tumecheza unaona kabisa ni kwamba tulikuwa tuko makini na tuna kasi tuna nini, hatukuhofia kama ile ni timu ya ligi kuu ya Ujerumani, tukacheza vizuri. Kwa hiyo kiwango sasa hivi kimekuwa sana, naamini kwamba tutaleta ladha nzuri sana kwenye mpira huu wa ligi yetu ya Tanzania.
Alionyesha makubwa sana kipindi huko upande wa pili, namzungumzia Clatous Chota Chama. Kwa upande wako unakiona kile ambacho anakistahili kukia affordable ndani ya Young Africans ameanza kuwalipa msimu huu?
Of course yes, namna anavyocheza ukiangalia, lakini kwa sababu ya pale amekuta watu na namna ambavyo tunavyocheza kwa kasi sana, unamkuta nafasi Si kubwa sana ambao wanapewa kama ambavyo kwa wenzetu walikuwa wanapata nafasi, lakini ukiangalia namna ambavyo anaingia, hata akiingia dakika ya 70 ya 75, unaona performance yake, yani Chama hajapungua chochote isipokuwa ni hali tu ya kubadilika kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ni mchezaji ambaye hata mimi mwenyewe nilikuwa namuota wakati niko huku kwenye timu ya nguvu mbili, nilikuwa namuota sana, siku moja nimuone akichezea Dar es Salaam Yanga.
Meja bwana, tuanzie kwenye hili, limekuwa gumzo kweli kweli, hususan kuanzia jana, lakini pia na leo pia bado watu wanazidi kuliongelea Young Africans kucheza katika uwanja wa KMC. Wana Simba wanachokizungumza kwamba mmekwenda kufanya figisu katika ardhi ya KMC. Nyinyi mnazungumziaje mashabiki wa Young Africans?
Narudia tena, uliniuliza mara ya kwanza nikwambiaje kwamba kuna wakati wanatakiwa wape pressure hawa, sababu washaanza kwa malalamiko. Sasa haya malalamiko yao ndio wanatufanya sisi ligi tuirahisishe na tuone nyepesi sana. Ukiona mpinzani wako analalamika lalamika, maana tayari ushamuini hapo. Na hichi kilichofanyika kimefanyika sio kwa bahati mbaya, kimefanyika makusudi ili tuwape pressure wacheze ligi kwa pressure kubwa sana. Hatuna nia na malengo ya kwenda kucheza kwenye ule uwanja, isipokuwa kwa sababu huyu ni mpinzani wako, lazima umtikise tikise. Hii kwangu mimi binafsi ni furaha kubwa sana na faraja kubwa ninapomwona mpinzani wangu anaanza kuleta woga na wasiwasi. Ni jambo zuri sana.
Wanajiuliza yani sababu ambayo iliwapeleka pale Kino Boys ni kitu gani hasa?
Yaani ni kumpa pressure, yani ni unamkosesha usingizi asiwe na amani. Maanake kwanza umemchukulia wachezaji wake, umeelewa? Timu yake yenyewe haina amani, haina muunganiko, bado unamuongezea pressure nyingine ili kwa sababu ujue Simba alivyo ni kama ni nyoka. Ujue nyoka unatakiwa umpige kichwani. Ukimpiga huku mkiani haisaidii. Yaani unatakiwa umpige, yaani ni nyoka, wewe unatakiwa umpige kichwani kwa sababu ndio mpinzani wako. Kwa ukimwachia, yaani sio kwamba wana timu mbaya. Hawana timu mbaya na ni wajanja kweli kweli. Mbinu zote ambazo sisi tunazijua wao wanazijua. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumpiga kichwani huyu nyoka ili akose nguvu. Yaani tunamdhoofisha ili akose nguvu. Kwa sababu ukimwachia nafasi manake anaweza akakudhuru. Umeona namna ambavyo tumecheza nao mechi iliyopita. Walikuwa na kikosi kipya, lakini tumecheza nao tukawafunga goli moja. Kwa hiyo ni kiasi gani ambapo huyu mtu ukimpa pumzi ukamwachia nafasi manake anakusumbua.
Kwa hiyo mnaamini ya kwamba Young Africans, wekundu wa Msimbazi Simba wana kikosi bora msimu huu?
Hawana kikosi isipokuwa wana wachezaji wazuri. Kikosi bado hawajakipata. Yaani timu kama timu.
Wakina nani hao wazuri?
Kwa mfano ukimwangalia yule huyu Debora Fernandez, ukimwangalia yule Okejepha, ukimwangalia yule Ahoua, wana wachezaji wazuri, lakini kwa maana ya kutengeneza timu bado.
Kwa maana ya kutengeneza timu
Timu wanaisuka.
wanaelekea katika michuano ya kimataifa, mnaona wakifuzu hatua ya makundi?
Nani? Yeah, of course wanafuzu kwa sababu kwenye hii federation, shirikisho, kwa maana timu hawazielewi vizuri, wanaamini kwamba Simba ni yule yule. Umeelewa? Simba ni yule yule. Lakini sisi tunamuona amedrop kwa sababu tunaishi naye. Kwa hiyo huku kwenye shirikisho atawapa shida sana. Yaani Simba anaweza kufanya vizuri kwenye shirikisho, lakini hapo kuja kwenye ligi kuu hawezi kufanya vizuri kwa sababu mbinu zake zote sisi tunazo.
Yaani wanaamini kivipi Meja? Hebu weka wazi
Yaani unapopigana vita ya nyumbani inakuwa vita ngumu sana, ila ukitoka ukienda wewe, kwa sababu mtu akufahamu atakuwa anahofia. Kwa hiyo hizi timu za shirikisho, kwa sababu nyingi sana ni ndogo, umeelewa, zitacheza kwa hofu ya kuihofia Simba, wakiamini Simba ile ambayo ilikuwa inacheza Champions League. Kwa sasa Simba imedrop kidogo, lakini kudrop imedrop kwenye ligi kuu, ila kwenye shirikisho mimi naamini wanaweza kufanya vizuri wakafika mpaka kwenye makundi, naweza kufanya vizuri, lakini kwenye ligi kuu huku wasubiri sana, wasubiri sana, kwa sababu mbinu zao sisi tushazikamata.
kwenye ligi kuu, kwa nini wasubiri?